Mambo vipi? Mimi naitwa Gabby Mtanzania. Leo nakuletea mkasa mmoja ambao utakusikitisha na kukuumiza roho, wa mtoto mdogo anayesoma kwenye shule moja ya daycare hapa jijini Dar es Salaam, ambaye alitelekezwa na mama yake mzazi na kumwacha yeye na baba yake. Baba yake ni mlinzi kwenye ofisi moja akiwa anapambana usiku na mchana, na ndipo akawa anatoka na mtoto huyo kwenda naye kwenye lindo, lakini mabosi zake hawakupendezwa na hicho, hivyo wakaamua kumfuta kazi, na baba akaamua kutafuta vyombo vya habari na kuzungumza na kuomba msaada. Ndipo alipojitokeza mwanamama mmoja anayetrendi kwenye mitandao ya kijamii Softena, na kuweza kusema mimi nitakusaidia. Akamchukua mtoto huyo na kumwanzisha shule na kumpa kazi mwanababa huyo. Hivyo anavyokuambia, hivi juzi amefanya bonge moja la tukio kubwa kwa mtoto huyo. Ni tukio gani? Kaa na mimi kuweza kufahamu kila kitu. Tena mambo vipi?
Mambo poa.
Tukaona leo tuweze kufika hapa baada ya kuona kwenye Instagram yako umeposti kwamba Modesta leo ni siku yake ya kuzaliwa.
Naam.
Na nimeona jinsi ambavyo umefika hapa, umepokelewa, lakini zawadi zilizomletea mtoto, makeki, mazawadi, majuisi, lakini pia mabiskuti ya kutosha na watoto wamekupokea vizuri. Kitu gani kizuri ambacho tunasema leo lazima nimfanyie kitu mtoto huyu Modesta?
Kikubwa ni kwa sababu ni mtoto mkiwa. Mtoto mkiwa kwa sababu gani? Unajua mtoto anapokuwa hamuoni mama yake, huyo mtoto ni mkiwa. Kwa hiyo nikaona niache kila kitu, nilazimishe vile ambavyo nitaweza kulazimisha mtoto tumfanyie kitu ili aweze kujiona yuko sawa na watoto wengine ambao wanamuona baba na mama kwa wakati.
Watu wengine wanatamani kujua historia ya mtoto huyu mpaka akawa kwenye mikono yako, lakini makuzi yake sasa tangia umchukue mpaka leo hapa unamfanyia party yakoje?
Huyu mtoto ni mtoto mwema, hana shida, asumbui. Yaani yuko vizuri tangu nimpate nimchukue kwa kule nilipompata, nadhani mnapajua. Mtoto yuko vizuri.
Ndio hapo unapotaka watu kujua. Kuna mtu anamuona leo kwa mara ya kwanza, anatamani kujua huyu ni mtoto wa Softena wa kuzaliwa au imekuwaje, au historia yake ikoje?
Naam.
Kwa ufupi vile ambavyo unaweza kutuhadithia ili na wengine pia wapate kufungua akili yao kwamba mtoto huyu alipatikana kwenye mazingira gani na sasa hivi tangia uwe naye wewe anaishi vipi.
Huyu mtoto alitelekezwa na mama yake mzazi. Kwa akawa anaishi katika mazingira magumu sana pamoja na baba yake asiye na uwezo. Baba yake alikuwa mlinzi, akaachishwa kazi kwa sababu alikuwa anaenda lindo na mtoto usiku. Kwa mazingira ya mtoto yakawa magumu, kwamba kuna mtoto anaishi mazingira magumu, anaishi na baba yake na vitu kama hivyo. Kwa baba yake akalalamika kweli, akasema hana chakula, hana malazi, anaishi maisha magumu, kazi ameachishwa. Kwa sasa akawa anaomba msaada, kwamba atapataje msaada wa kuweza mtu wa kumwangalia mtoto angalau aweze kufanya kazi, kwa sababu mtoto anamtegemea kwa kila hali. Ndio nikaguswa, nikaona kwa nini mtoto huyu asiungane na wakwangu, maana hata mimi nina watoto. Nikaona nimchukue akae nyumbani kwangu nimlee kama watoto wangu. Kwa hiyo nilivyomchukua na umri wake ndo hivyo, alikuwa na miaka 2. Nikaona si mbaya akiungana kusoma na wanangu, ndo nikamleta hii shule na wamekuwa wakimlea vizuri. Analelewa vizuri na ni mtoto mzuri na anaendelea vizuri.
Na tangu ukutane na baba yake kwa mara ya kwanza mlipokuwa mnazungumza, ni kitu gani ambacho kilikushawishi ukasema ngoja nisaidie familia hii?
Mtoto ndiye aliyeniumiza. Kwa sababu baba ni mtu mzima, angeweza kuishi maisha popote, lakini unapoona mtoto anahangaika kwenye jua, kwenye mvua na baba yake ambaye hana kazi, hana maisha, hicho kitu kilinigusa sana. Nikaona nimchukue, kama nimeweza kulea wale wa kwangu, siwezi kushindwa kumlea na huyu ambaye sijamzaa. Nikamuunganisha na wa kwangu, hata ukitukuta niko naye huwezi kujua sijamzaa. Akiungana na wa kwangu ni kama wa kwangu. Kwa hiyo nilimchukua na baba yake pia nilimchukua. Nimempa kazi kiwandani kwangu na nimempa pia makazi. Nilimpa kazi pamoja na nyumba, anaishi vizuri tu baba yake pamoja na mtoto naye anaishi vizuri na ninamshukuru Mungu.
Ina maana kwamba baba yake mzazi na mtoto huyu umemwajiri kwenye kiwanda chako.
Naam, ni mfanyakazi wangu.
Na ni baba mwenye tabia za namna gani?
Ni baba mpole tu kama mtoto wake. Hana shida wala asumbui kwa chochote na anajali mtoto wake. Anajali sana. Yaani kila wiki atajitahidi kumuona mtoto wake, anakuja nyumbani kumuona. Anajali.
Na watu tunafahamu au watu wanajua kwamba Softena upo kwenye ndoa, ni mwanamke ambaye unapambana lakini uko kwenye ndoa. Haikuwa ngumu kumshawishi mume wako ili aweze kumkubali mtoto huyu na baba yake, na vile ambavyo ukaenda akampa na kazi tena baba yake, haikuletea matatizo kwenye ndoa?
Haikuleta shida. Uzuri mume wangu ni mtu ambaye ni mwelewa, ni mtu ambaye amepitia mengi kwenye maisha na ni mtu ambaye ana huruma nyingi na ana deal kwenye hizi kazi za watoto. Mume wangu ni daktari, ni daktari wa kina mama. Kwa hiyo anaelewa changamoto za watoto. Ni mtu ambaye Ana Mungu ndani yake. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana. Kwanza mimi sikumwambia kwa sababu naujua moyo wake. Alikuja tu akamkuta mtoto nyumbani akaniuliza huyu ni nani? Nikamwambia ni mtoto wa Mungu. Basi ndo baadaye akaniuliza mtoto wa Mungu kivipi? Nikamuelewesha, ikaisha hivyo.
Na ulimuelewesha vipi?
Nilimwambia tu mtoto ametelekezwa na mama yake na nini, nikamuonesha ile habari sana. Alininunulia na gari.
Wewe ukapewa na zawadi ya gari.
Maana nilikuwa ninalia lia, nilikuwa nataka gari ndogo. Mimi nilikuwa sina gari ndogo. Mafuta yalipopanda bei nikamwambia mume wangu naomba gari ndogo, mafuta yamepanda bei. Basi akaniambia kwa ulichokifanya na kupongeza, akaninunulia gari ndogo ili ya kusevu mafuta.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.